Bwana, kama unavyoona hapo, hii ni hoteli Morena hoteli, hoteli ambayo amefikia Stephane Aziz Ki, lakini pia amefikia hapa Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo ni ana kwa ana, uso kwa uso, baina ya Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hawa wamekutana kwa ajili ya mechi ya timu Kibwana Shomari na timu Dickson Job. Na mwenyewe Prince Mpumelelo Dube ameweka wazi anatamani kucheza na Stephane Aziz Ki kwenye timu moja kwa kuwa ni mchezaji mzuri na anayemkubali kweli kweli. Morena Hoteli ndani ya viunga vya Morogoro, wenyewe wanasema mji kasoro bahari. Mchezo kati ya Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari, wape tabasamu 2024, inafanyika huku mkoani Morogoro na Prince Mpumelelo Dube, mastaa kibao, wakina Clatous Chota Chama, Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, wakina Yahya Zayd, Salum Abubakar Sure Boy, Clement Mzize na wengine wapo wengi mbalimbali wapo kwa ajili ya wape tabasamu. Lakini stori kubwa ni Prince Mpumelelo Dube ambaye hajaonekana kwa muda mrefu, amefikia hapa uso kwa uso na mastaa wa timu mbalimbali wa Simba, Yanga na wale wa Azam wa zamani.
Because sio kila siku naweza kusema nitacheza na Azizi na Chama. So nikiweka na wachezaji nyingine nafanya kucheza nao, but kwa kweli mtu wote anataka kucheza na watu kama Aziz Ki na Chama.
Na Chama Na watu wanaenda mbali, huenda msimu ujao mkacheza wote.
Hapa mimi sijui, but Mungu akipenda inawezekana.
Kama itatokea, lakini wewe utafurahi zaidi.
Nitafurahi brother. Nitafurahi sana.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo bwana vina zile za ndani kabisa watu wanasema bwana Prince Dube, kwanza ulikuwepo nchini au ukuwepo nchini ili tuone hii taarifa ni sahihi au sio sahihi? Ulikuwepo nchini au haukuwepo?
Nimekuwa niko Zimbabwe.
Ulikuwa Zimbabwe. Bwana, umekuja nchini lakini inatajwa kwamba huenda ukamalizana na Azam FC, kwamba umekuja kwa ajili ya kuwapatia fedha zao na uweze kuwa huru kuendelea sasa katika timu ambayo inakuhitaji. Inasemekana kuna timu tayari ilishakutambulisha, ilishakusajili, kwa maana Stefan alizungumza bwana, msimu ujao mbele kuna Dube, nani alisema, nadhani ile interview uliona ya Aziz.
Kwa hiyo mimi sijui kitu. Nimekuja hapa kwa ajili ya mchezo huu wa timu Kibwana na timu Job. Ndio hiyo hiyo mwenyewe. Hizi nyingine sijui kitu brother.
Juu ya kauli ya Aziz ile kusema bwana msimu ujao mbele kutakuwa na Dube, kwa hiyo yeye adhani kama anaweza akawa na jukumu la kufunga zaidi. Yeye kazi yake kama kiungo itakuwa ni kuassist.
Ile sina comment nayo brother. Sina comment nayo.
Lakini uliona?
Sijaiona.
Hujaiona?
Sijaiona.
Clip anazungumza.
Sijaiona brother.
Bwana, basi mimi nataka uniambie katika comment yako juu ya Azam FC. Wameweza kwenda ligi ya mabingwa, msimu huu wamekuwa na kiwango bora, lakini tunaona wamecheza fainali ya kombe la shirikisho dakika 120 hawakuweza kuruhusu bao, bahati mbaya wameenda kufungwa katika mikwaju ya penalty. Wewe kama mchezaji ambao ulikuwa timu ile unazungumza nini?
Kitu naweza kusema, nasema Azam sasa hivi wana timu nzuri and kitu naweza kusema naombea Mungu afanye vizuri, especially sasa hivi wanacheza Champions League. Ukiangalia sasa hivi kuna wachezaji wazuri sana, wachezaji wazuri sana ukiangalia, especially kama kuna Fei, kuna wengine wameongeza. Sasa Mungu atawasaidia waweze kuenda mbele. Naona mimi nawatafutia kila la heri, wakuwe na season nzuri msimu ujao na Champions League, wakuwe na
Ndio.
Champions League nzuri sana.
Ndio. Kuna moja ya kauli ambayo ulizungumza ukasema Azam ni timu ambayo especially haipambani kwa ajili labda ya kupata mafanikio ya makombe, lakini tunaona msimu huu imekuwa tofauti, wameongeza nguvu sana. Unadhani kauli yako imeweza kuwasaidia kuwa motivate? Kwa sababu kuna muda mtu unaweza ukawa huwezi kufanya kitu fulani, lakini baada ya kauli ya mtu fulani ukataka kumprove wrong. Unadhani kauli yako imewafanya Azam kuweza kufikia mafanikio yao? Maana muda mrefu hawajaenda kucheza ligi ya mabingwa.
Naomba kusitoe comment hapa brother. Hapa siwezi kutoa comment. Siwezi.
Ndio, katika Tumalize na hii katika nafasi sasa hivi ya ufungaji hapa, washambuliaji ambao umewaona wapo wakina Jobe, wakina Fredi, nani ambaye sasa hivi unaona wewe kakufurahisha zaidi?
Mimi wote, I think wote wachezaji wazuri. Nikiangalia wote wana uwezo wa kufanya vizuri sana kwenye timu yoyote. Sasa kitu naweza kusema ni kusema wachezaji wazuri wote sana.
Tajiri yule pale bwana. Bwana, shukrani sana Dube.
Sawa.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Jezi yako wape tabasamu, nitakuja niifuate nisiifuate. Niahidi kabisa mapema. Baada ya game niifuate nisiifuate.
Kuna mtu ashaichukua brother, pole sana.
Nani? Wa kike wa kiume? Mtombazwana anakuangalia.
Nini men and women ni nini Kiswahili?
Mwanamke na mwanaume.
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 Yeah, mwanaume.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana brother.
Wanangu hapa Lianga bwana, vipi? Sana master.
Sana mzee.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Bwana, tuko Morena hapa, vipi mazingira ambayo umeyaona?
Mazingira tulivu, yako fresh sana.
Bwana Ayubu Lianga huyo, mmoja kati ya winga ambao mimi nawahusudu zaidi. Bwana, tupo zetu Morena hapa. Malume, unjane.
Ni right unjani. Sasa hujamaliza na Lianga mwanangu.
Na Lianga. Bwana Dube, tumekumishi sana.
Na mimi niwamiss watu brother.
Miezi mingi.
Kidogo tu.
Nje ya pitch miezi mingi sana watu hawajakuona.
Yeah, miezi mengi. Na mimi nanisumbua sana. Nimemiss kucheza, but lakini Mungu atasaidia.
Ndio. Wape tabasamu Morogoro. Watu wengi miongoni mwa wachezaji ambao wana hamu ya kumuona ni Prince Mpumelelo Dube. Nadhani hata kwenye mitandao mwenyewe unakuwa unaona ukitangazwa picha yako, comment, watu wanatamani kukuona.
Mimi nawashukuru watu. Unajua kama if ni mtu unafanya kwa mtu unaishi na watu. So kama if ananipenda na mimi nasema nawapenda sana. Leo tutakutana tuonane tukaenjoy kwa mchezo huyu, kama kuenjoy bond ile tukue na bond enjoy. Yeah.
Kwa hiyo itakuwa shida, maana watu wengine wanasema bwana hujaonekana. Tulizungumza na kocha wa timu pinzani Hashim Ibu, anasema bwana Dube ni mchezaji mzuri lakini hana fitness, match fitness. Kwa hiyo kwenye mechi kama hizi za Bonanza itasumbua.
Naweza kidogo tu but sio sana. Because naona nishakaa miezi mengi sijacheza. Naona unaweza kusema unafanya mazoezi mwenyewe but hatoshi, unakuwa unataka game time. Sasa mchezo kama hii inasaidia nikakimbia kidogo na mimi nipate hii feeling ya kucheza mpira. Yeah.
Combination yako hapo ambayo inazungumzwa zaidi bwana Dube, Aziz Ki pale nini na nani mzumbe mwingine Dube, Aziz Ki na watu wana hamu ya kuona hiyo combination. Wewe vipi binafsi?
Wapi kwa team job hapo?
Kwa timu Job. Watu wana nani bwana, wanatamani sana kuona combination. Wewe binafsi yako vipi?
Mimi na mimi nakuwa able kucheza na wachezaji kama naona especially kama Azizi. Na wachezaji
Aziz Chama. Una Aziz una Chama hapo.
kila mchezaji anakuwa anaomba Mungu acheze na wachezaji kama Azizi na Chama. But lakini kwenye mpira unafanya kucheza na kutry kucheza na mtu wote